Pamoja na mkoa huu kuwa na rasilimali nyingi na vivutio lukuki, bado unaweza kuamua kuvuka bahari na kuja huku MsangaMkuu kushangaa ya wahenga. Safari ilianzia hapa bandari ndogo, ambapo shughuli nyingi ni uvuvi na biashara. Changamoto ya kivuko ilielezwa na wakazi hawa na kuiomba serikali yao sikivu kufanya hima kuleta kivuko kingine ili kusaidia usafiri wao na mali zao kuwa salama.
Mtazamaji, safari bado inaendelea. Kama nilivyosema, bado tuko Mtwara, Kutwara kwenyewe huko na tunavinjari, na hapa tulipo ni Kivukoni. Kivukoni naenda wapi? Naenda kijiji cha MsangaMkuu. Kule kuna mengi ya kujifunza, lakini hapa nimekutana na rafiki yangu yeye yawezekana akatoa moja mbili matatu kabla hatujaweza kuvuka kule. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh fresh.
Kwema kabisa. Wewe unaitwa nani?
Kwema kabisa. Mimi naitwa Moyo Mchunga.
Moyo Mchunga.
Yeah.
Wewe ni nani katika eneo hili la kivuko kuelekea kule MsangaMkuu?
Mimi ni raia tu wa kawaida.
Naam.
Nimekuja kupata mahitaji hapa feri hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa pamtoni, kwa sasa hivi haipo.
Hamna pantoni.
Hamna pamtoni.
Na changamoto hizo maana yake.
Changamoto manake.
Mwanzo kulikuwa na pantoni ambayo ina ukubwa gani, inavusha watu wangapi, magari nini?
Ile pantoni ilikuwa inavusha gari kama semi moja tani 30 pamoja na magari madogo kama 4 hivi pamoja na abiria.
Abiria kama wangapi
Abiria maximum kama abiria 200 300 hivi kwa pamoja.
wanavuka kwa pamoja? Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo kivuko.
Kivuko kule kunakaa wakazi wengi sana kule.
Kule MsangaMkuu.
Kuna wanafunzi, kuna wafanyakazi na watu waliamua kwenda kuishi kule MsangaMkuu kutokana na kivuko kilikuwepo, basi watu wakaamua waende wakafanya makazi, watu wamejenga kule. Ila sasa hivi changamoto zilikuwepo, wanafunzi wanachelewa kufika shule kwa wakati.
Na usalama wa hivi vivuko ambavyo mnavyovitumia hapa vya faiba ukoje?
Usalama wa fiber hizi fiber ni za maji baridi. Kwanza ni nyembamba sana, bahari ikichafuka hapa, hizi bahari ikichafuka hapa, sidhani kama inaweza kumudu hizi boti hizi. Kwa sababu hizi boti hizi ninavyoziangalia mimi hapa ni za boti za nani, maji baridi hizi kwenye nani, kwenye mito mito.
Sio za kuhimili kwenye chumvi huko.
Sio za kuhimili kwenye maji bahari ya maji chumvi. Hapo wimbi moja likipiga tu hapo hilo boti hilo hapo. Haiwezi kuhimili mikiki ya mawimbi ya bahari.
Na ishai kutokea labda watu ikabiduka ikaleta madhara kwa binadamu?
Kipindi cha nyuma hapa watu wamekufa kufa sana hapa kutokana na changamoto hizi za nani, mawimbi, boti kwamba haina haikizi.
Okay. Vijana wengi hapa shughuli zao za kupata fedha za kiuchumi zikoje? Wanafanya shughuli gani?
Hapa kuna hao wanajiita beach boy, hawa kazi yao wanabeba mizigo kutoka kwenye maboti. Hapo kuna yale mabumu walikuwa kutoka Msumbiji anashusha pweza, ila sasa hivi changamoto hapo kutokana na mabumu yale, sasa hivi kule kuna vurugu. Kwa hiyo hapa sasa hivi yani hata kiuchumi hapa tumeyumba kiuchumi, kwenye kukusanya mapato hapa feri.
Okay. Yani maana hayaji sasa.
Hayaje mapato, sababu si mapato tulikuwa tunategemea kutoka na nchi jirani na nini.
Neno la mwisho kwa vijana ambao wapo hapa kuhusu ulinzi wa fukwe kama hizi, ulinzi wa bahari yetu, kwa sababu hii ni yetu na chetu kinabaki kuwa chetu siku zote. Unawaambia nini?
Ulinzi hapa vijana kwa kweli ulinzi upo, kwa sababu wapo vijana ambao wanalala huku kufeli ni kama walinzi. Wanalinda kwenye hizi maboti haya, hata wazungu kama wanakuwa wanakuja sasa hivi kidogo wanakuwa wanapata ulinzi wa kutosha, na wanabaki wanalinda vitu vyao. Siku wakiondoka basi wanapa chochote kitu,
Kwa hiyo hakuna shughuli, hakuna ile kuwakaba wala kuiba siku hizi.
maisha yanaenda. Hakuna hapa, hakuna hata kukaa baji, hakuna sasa hivi.
Okay. Basi mimi nashukuru ndugu yangu, rafiki yangu, mimi nataka nivuke sasa. Umenitisha, umeniambia kwamba likija wimbi kule na sisi tuko katika hali ambayo ni tete. Sisi tunavuka, nataka kwenda kule.
Basi kama unavuka pale labda kwamba boti sijaze abiria over limit.
Okay.
Sijaze abiria over limit kwa sababu unajua sometimes mtu anataka apate pesa tu. Anataka apate pesa tu ili ajaze avuke.
Kumbe ni hatari.
Kumbe ni hatari.
Na hapa nalipa shilingi ngapi mtu?
Hapa shilingi 500.
500 mtu mmoja.
500 kama unataka kukodi labda ndio utaelewana naye.
Kwa kama ile pale unakaa watu wangapi ile ambayo iko pale Mvitangazo eh?
Ile pale kwa uelewa wangu kama ile pale ile abiria 10 tu kutokana na ilivyo vile.
10 tu.
25. 25 maji baridi. Maji baridi inapakia watu wangapi?
25.
Enzi za Mwalimu tulilishwa dhana ya kuipenda nchi yetu na kuwa wazalendo. Tulihimizwa kuilinda amani, ambayo nchi jirani waliikosa, hasa majirani zetu wa Msumbiji. Amini usiamini, kabla ya kufika ofisi za kata ya MsangaMkuu, kundi kubwa la kina mama walilazimika kusimamisha msafara wetu ili kujiridhisha kiusalama na ujio wa timu ya Chetu ni Chetu.
Wale wazima wazima, shikamoo.
Waalaikumsalam. Wazima wazima. Mambo.
Na wapi mnatoka na wapi mnaelekea?
Tunatoka mkoani tunaenda kwa mtendaji ofisi yao.
Waandishi wa habari.
Barua hii hapa ya utambulisho wetu. Kwanza mimi nawapongeza kwa ulinzi huu.
Asante.
Ulinzi shirikishi. Mtazamaji, tunakwenda kijiji cha MsangaMkuu, lakini uzuri wa huku wakina mama ndio wanalinda mchana kuhakikisha kwamba kila anayepita kwenda kwenye kijiji chao kulinda usalama wa raia, lakini usalama wa kijiji chao, kwa sababu ndio inavyotakiwa na ni funzo zuri. Mimi nimependa sana wakina mama.
Asante.
Hii ni kwa nini yani imetokea hivi kulinda wenyewe na kujilinda wenyewe? Imesababishwa na nini?
Hiyo imesababisha.
Imesababishwa na kwa vile mji wetu
Hii barua tu, hii barua ya kwamba mimi natambulika kutoka mkoani, nimepata idhini.
Ndio.
Kipindi kinaitwa Chetu ni Chetu ITV.
Ndio.
Sasa nyie kwa nini mmeamua kufanya ulinzi shirikishi kwa kila mgeni anayepita hapa?
tumefanya ulinzi shirikishi kwa sababu hii mji wetu au kijiji chetu au mkoa wetu huu siku hizi au mwaka huu una matatizo. Kuna watu ambao hawafai kuwa nao sisi hapa kijijini. Kwa maana hiyo inabidi tulinde hapa kuwapata hao watu. Yaani akitokea mtu ambaye hatumuelewi na ana kitambulisho maalum, mtu huyo inabidi akamatwe, tumpige maswali, tumuulize kama ana kitambulisho, tumchukue tumpeleke ofisini. Na kama ana kitambulisho na ana maelezo mazuri, mtu huyo tunampisha aendelee na safari yake.
Na hii ni hamasiko kwa wanakijiji wote, na maanisha wa Mtwara kote, ama nyie tu huku MsangaMkuu?
Ni sawa.
Hapana, hili ni
Hili ni zoezi hili hapa ni kwa sababu ya kila mmoja Mtanzania kwamba awe imara kwa kuimarika kutokana na nini? Kwa wakati tuliokuwa nao na kutokana na mipakani hususan Mtwara tupo yani tufanye kama tupo ndio tupo mpakani, ndio sawa.
Kusini, yani mnapakana na Msumbiji. Na Msumbiji hali si nzuri sasa hivi.
Naam, ndio. Kwa hivyo hii ni mojawapo kwamba kila mmoja anayetoka sehemu nyingine kuelekea sehemu nyingine kwamba awe na karatasi ya mtendaji kwamba ni utambulisho kwamba anatoka wapi na anaelekea wapi.
Mfano sisi tusingekuwa na barua ambayo imetoka mkoani, mgendi tuzuia. Kwa hiyo tungerudi.
Sana mngerudi.
Pamoja kwamba tu
Msingerudi, mungeenda kwa mtendaji.
mgenipeleka kule.
Tungekupeleka kwa mtendaji tukazidi kukuoji, tujue wapi unatoka na wapi unaenda.
Pamoja na kuwatangazia kijiji chenu.
Pamoja na kutangazia kijiji chetu isingetosha.
Haitoshi. Haijatutosha.
Labda angelizisha mtendaji.
Kwamba mwacheni.
Mwacheni.
Mnatoa wito gani kwa wananchi wa sehemu nyingine, sio Mtwara tu, yani wa mikoa mingine kuhusu ulinzi wa namna hii? Maanake hapa kupita mpaka tupate idhini. Mnatoa wito gani labda?
Tunatoa wito kwa wenzetu vijiji vingine au mikoa mingine wakae na kujenga taifa lao kuhusu matatizo tuliokuwa nayo. Maana inawezekana ikawa mkoa Mtwara, mkoa wa Lindi wapo, mkoa wa Pwani wapo. Sasa wajilinde kwa matatizo tuliokuwa nayo.
Na mama wewe una wito gani? Yote dada yangu.
Wito unaotoa kwa sababu mara nyingi waga tunavyowapata wale tunawashutumu kwamba ina maana kwamba ni haramia wale tunawashutumu. Ina maana mwingine unavyomuoji unavyompata anaweza kwamba natoka Tanga, natoka Zanzibar, sijui natoka sehemu gani. Ina maana ile kwamba kila mmoja wa Mtwara, wa Lindi, wa Dar es Salaam, wa wapi wa wapi, wote wawe imara kwa jambo hili.
Mimi nimependa sana.
Asante.
Hebu ongeeni kimachikini, weka bega.
Ewa we.
Piga kimakonde sasa. Haya haina haja kusoma.
Haina haja ya kusoma barua.
Hii sitari utambulisho.
Aya barua.
Kuturidhisha kama
Ina maana barua ai baniwa banisoma.
Kuridhisha ina maana tayari. Kusoma tayari.
Ongea kimakonde waambieni.
Aya kemwe.
Yani wito wetu
Kimakonde lakini ongea.
kwa vijiji vyenu pano tuvekanda na Msumbiji afu mpakani usani kama wepa pano tuve mpakani wako kwa bahari. Ina maana mara mia maana kupita hiyo bahari moja kwa moja bodo asipite. Wakaja kuvukia hapa. Wakaukila pano, ina maana pano inabidi tuve macho. Sisi wanawake. Wepa tu mamaye wepa. Mu yani tuleke kazi yetu yote. Tutende kazi ya ulinzi, tuimarishe ulinzi wa kwetu kumanga. Na vavetu wave juu kwe vamaye vamuyi uno watende kazi ya kulinda. Na
Hawa Makonde wa Kichina wewe.
na vijana na valume usiku vanalale.
Au sio?
Asiaba wepa kina mama hebu tuva tabia moja ya kuweka wivu tu vatwa vetu Pakenda kulinda usiku. Au weni kulinda wena mwena kona tabia tuileke nchi ino ambi ni chafuka. Nchi ino ambi ni chafuka ina maana pundibija ntwao kunalinda kuya. Ujimundi hatari umwene. Nielewa eh? Ina maana mtwao paku yuwa mpale nani? Mpale njangu lelo zamu yangu. Nwenda kunalinda webo yani mapema saa 12. Uteleke umpanganyishe mapema wenda kendedachi akalinde kutokana na nchi ino ambi sio nzuri tuve mwatari hasa wepo tuve kuno kanda ya kumanga.
Kwa hiyo wasiwe na wivu wa umezao.
Wewe hapa Tuna tabia mbaya sisi wanawake.
Watu waachie tukalinde.
Wakitaka kwenda kwenye lindo tunakataza.
Oh, anasema anachepuka. Lakini na sisi wanaume tunaweza kutumia nafasi hiyo hiyo.
Na valume so vamaye we so wiu.
Tunaenda tunachepuka kweli.
So wiu vamaye.
Sio wivu.
Ata valume vava vauka. Vaemba tunalinda. Vaji vanateleja. Avaendi kunalinda vaenda wanachepuka. Ambi na usiku baikia wiu. Na vanangu kitendo cho vanachitenda. Lazima tupoteke roho. Si watu vetu ni malila.
Amemaliza. Jamani sisi tumeruhusiwa tunakwenda MsangaMkuu. Jamani nitarudi hapa eh.
Ndio.
Nikirudi nitawakuta, si ndio? Asanteni. Eh bwana.
Tupite bwana.
Baada ya ukaguzi wa jeshi hili la kina mama wazalendo wa MsangaMkuu, safari iliendelea na kutia nanga kijijini Kiguu na njia kuelekea maeneo yenye maajabu ya kihistoria ya matambiko mapangoni na aina ya vyakula vya asili vinavyotumiwa na wazee wetu ambao wana miaka mingi na bado wana nguvu.
Ming'oko baba imetiwa na unga wa muhogo kidogo, alafu wanaiponda.
Ming'oko?
Inatiwa na unga wa muhogo. Ikishachemshwa inatiwa na unga wa muhogo, anaponda kwenye kinu, alafu ndo anaitoa design hiyo ya kutengeneza hiyo.
Unaenda hii 200.
Kwa hiyo inakuwa ni mix kati ya unga wa muhogo na ming'oko yenyewe sasa.
Chumvi za hakuna
Kwa hiyo inakuwa ni chakula cha kabila gani?
Hii asili ya vitu vya porini, lakini kusini kuna chakula chao watu wengi sana kusini huku. Yaani hivi sio kama vinapandwa, ukienda porini unavikuta hivi.
Na unaweza kula yenyewe ilivyo.
Of course unakula. Unakula.
Twende hii hapa.
Ataka mzizi huo.
Mimi nataka mzizi uone uone.
Chukua tu. Kwa hiyo unaweza kumenya hiyo. Unamenya, unatoa maganda yake hapo fresh. Unatoa maganda yake.
Sasa unakuwa na ladha mzee nani?
Ya, wewe utaona ladha. Unajua ladha wadisiani? Ladha huwezi kumwadisia mtu.
Ladha hadi sana. Hiki ni chakula maalum kwa Wamakonde au makabila yote ya kusini.
Chakula maalum sana kwa Makonde.
Ah.
Lakini hata kama Wazalamu Dar es Salaam ikifika wanakula.
Hii.
Na hata kama wewe vile ulivyokuja hapa nikitaka ule vile vile.
Kama hivyo unakula.
Kama hivyo ulivyokula.
Sasa kama utaona labda ina ladha, kuna kwa mtu mwingine anaweka chumvi, chumvi ya pilipili na nini.
Ndio uonje baba.
Lakini in fact ni vitu ambavyo vinaleta fact mwilini.
Hakuna tatizo, hivi vitu ni vitu vya asili tu.
Na
Wametia kila kitu.
sasa hiki nini hii ndio kama hayo.
Haya maganda.
Haina shida. Wala haina proba.
Au unaweza kula na maganda yake.
Of course unakula.
Unakula tu.
Haina madhara. Ila kwa sababu ni mkubwa unakuwa wewe unaona karaha kula na maganda yake. Lakini hii unakula maganda yake kwa sababu ishapondwa.
Hiki kinasaidia nini mwilini mzee wangu? Nisikize mzee wetu, kinasaidia nini mwilini hiki?
Unajua vitu vya asili, vitu vingi vinasaidia na kutokana na sio kama vyakula vya kisasa hivi. Kwa sababu hapo tunaona maganda hayo nayo yameingia humu, na unga muhogo umeingia humu, chumvi imeingia humu. Hata unapokula unakumbuka vitu vya zamani vikakubidi vinakusaidia kuliko kama sasa hivi. Kama ingalikuwa tumechukua mafuta hapa tukakaanga, ilikuwa kazi bure tu, lakini sasa hivi hapa havitakiwi kukaanga, vinachukulia vitu vya kizamani kabisa, vinachemshwa tu vikapondwa kwenye minani, kwenye nini, kwenye kinu, tukaweka navyo hapa, basi ikabidi unakula.
Vinachemshwa tu. Kwa hiyo unakula kama ni, yani unakula kama kawaida au ni chakula, yani unakula kama chakula cha kushiba kabisa.
Au unakula kama ni ugali, kwa sababu mchanganyiko wa unga na nini ming'oko hapa, ni chakula tosha sana.
Kwa hiyo ni chakula tosha yani.
Saa zingine pengine mchana naweza nikapita hivi hivi tu nisipate tena ugali. Ikawa hiki
Na hiki unaweza kula na mboga ndio hivyo hivyo.
hata unaweza kula na mboga itakuwa hivi tukanjanga.
Chikandanga. Unaitwa nani?
Hassan Umar bin Hassan
Hassan Omar bin Hassan.
maarufu Mabala.
Kwa nini jina limetokea la Omar?
Mabala al-uyuni kanar bana janib. Hii neno lipo katika Kiarabu, lipo katika sura, katika Deba kule. Kuna kitabu inaitwa Deba. Kwa mwalimu wangu akanifundisha mabala al-uyuni kanari baina jawani.
Maabara al-Rayuni ilikuwa na maana yake nini?
Baina jawani. Maana yake ni tukufu sana, ni mazungumzo tu ya Kiarabu. Hatuwezi kuyadadambula sasa, tutakuwa kazi kubwa sana. Lakini hayo ni maneno matukufu kabisa. Mabala al-uyuni.
Wewe una miaka mingapi sasa hivi mzee?
Mimi nina miaka kama 60 kasoro kidogo.
Okay. Naona hapa unakula karanga. Wazee wa zamani bado na umri huo miaka 60 lakini bado una nguvu.
Na inawezekana kabisa, na hapa ninapokuambia nina mtoto mchanga.
Acha masiala.
Ndio.
Una mtoto mchanga miaka 60 na ngapi?
Mchanga mchanga mchanga. Miaka 50 na 60 bado sijafika. 50 na, lakini na mtoto mchanga. Na mtoto mchanga.
Na make bado umeoa kabinti ama mama?
Binti sema kubwa. Binti sasa kama mkubwa ata nani tena atazaa tena.
Atazaa weze.
Ni mtoto mdogo tu.
Ana miaka mingapi mke wako huyu mdogo?
Ana miaka kama 30 kama na 3 hivi.
Ndio na mtoto mchanga. Kwa bado nguvu zimo.
Hamna tatizo. Na ni mshahidi kwamba kiacha yule
Ah bwana. Akiachana unaweka mtoto mwingine au unaoa mwanamke mwingine?
hamna tatizo. Inawezekana kama nitamuona nitamuoa.
Ah, kwa sasa hivi una wake wangapi?
Wahida mmoja.
Mmoja.
Tumeambiwa kwanza kuoa kwanza inabidi wawili, lakini wawili unaanza wawili, watatu kama unaweza wanne.
Wanne.
Na kama huna uadilifu basi kwa wahida, basi kuwa na mmoja. Uadilifu ni upi? Sio uadilifu wa kusema kwamba kuweza nini, hapana. Mambo ya kama unavyojua maisha. Ya huduma, nataka kula watoto kama hivi naweza kama sio chukui watoto kizee, wazake wazee na chukua vijana. Wataka wapate nini? Mafuta kanikia hivi. Kwa hivyo ndio maana nakuwa nakaa na hivyo. Kwa hivyo nashukuru alhamdulillah. Kwa umri huu kufikia hatua hii nashukuru sana.
Na ulikuwa lakini una watoto wakubwa hapo
Watoto kubwa nao.
ambao uliwapata kwa mama wengine.
Ndio. Na watoto 6.
Sasa hapa MsangaMkuu hapa, ili jina la MsangaMkuu lilitokaje tokaje? Yaani lilianzia wapi?
Nilikuambia hivi. Kulikuja mtu mmoja kutoka Msumbiji zamani sana. Kwa historia nimesikia, sikuona. Na mimi wazee wameniambia tu.
Na wewe si ndio unatuambia hata sisi tena vijana wako.
Walikuja kutoka mtu mmoja kutoka Msumbiji. Akaja hapa akakaa, alikaa kule kama nilivyokuambia kule mkazi wa kufunguni kule.
Kule
Sasa akawacha wenzie akateremka akaja huku sasa. Upande huo na miguu sasa anakuja ndio akakuta mahala pazuri pamekaa pana mchanga mzuri.
na miguu hiyo.
Aliporudi kwenda kule akawa lakini sasa ule kule mweupe.
Mchanga huu chini. Kwa mweupe
Jamani, nimekwenda mahala kule pana mchanga mkuu mzuri. Basi wapi twendeni? Basi wakatoka pale moja kwa moja mpaka wakafika pale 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 katika mchanga pale, sio hapa.
kwenye ule mchanga.
Basi wakafanya makazi wakakaa. Ikawa kwanza vizazi pale mpaka wakafikia hatua ya kuonekana kwamba sasa wanaweza kulenda kugawana mitaa. Bana MsangaMkuu pale kuna MsangaMkuu na Mpoto, kuna MsangaMkuu na Mwasingo, kuna MsangaMkuu Shangani. Hiyo ndio ya kwanza hiyo. Hiyo ndio
Ya kwanza walivyoanza kukua huko.
kukua pale. Pale ndio hivyo.
Sasa huku tumetembelea kisima kimoja kiko kule, kisima kikubwa sana kile. Kile kisima kina historia gani? Kwanza kinaitwaje kisima cha nini?
Kisima kile toka nimekuja nimezaliwa mimi mpaka kufika nikasikia jina wanaita Nabii Asha.
Kisima cha Nabii Asha.
Kisima kile Nabii Asha. Sasa huyu Nabii Asha huyu sikumuona, lakini mwanamke ametoka alikotoka akafika pale akakaa. Sasa kukaa mahala bila maji, wakafanya mpango pale, wakatengeza kisima pale, ikawa pana maji panapatikana. Lakini sasa kile kisima kilijengwa Nabii Asha huku hapa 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 palipo kisima hapa kuna shamba moja la Mtanzania na Ali na Nkwanga. Lakini kwa kuonekana pale ndio bondeni, ndio wakaonekana kwamba kisima waweke pale kabla bado huyo mzee pale hajafika. Lakini kwa kuonekana kwamba yeye baada ya kuja kikikuta ndio ikawa na kihudumia yeye mzee Bwana Ali bin Musa na Nkwanga, ikawa na kihudumia baada ya kufa huyo bibi Nabii Asha, ikawa yeye anacho yeye mpaka sasa hivi tunakunywa maji, nashukuru. Hakina muda kifuku wala kiangazi, muda wote maji yanapatikana tu.
Muda wote maji yapo.
Hapo tu unakunywa, koga, oshea, kila aina.
Na maji yake yanatumika kwa mambo gani? Kwa matambiko, maombi ama nini?
Unajua ya kale dhahabu. Ya kale dhahabu.
Dhahabu.
Pale kisima kile kimetukuzwa tu, lakini hakina methali kwamba mtu sisi mara nyingi sana pale kisima kile ni Waislamu.
Waislamu mara nyingi sana hawapendi sana kushirikisha nani? Allah, kumshirikisha Mungu. Kwa hivyo pale ni kwa kawaida tu sijaona kwamba wanakula na tambika, ila kule MsangaMkuu mjini ipo sehemu wanayefanya tambiko yao watu wa MsangaMkuu. Kwa kule MsangaMkuu, kwa hapo nilipokueleza kwamba cha kwanza kukaa wakajenga wakakaa pale pale pana tambiko lao, lakini kwa huku hakuna sehemu ya tambiko tena.
Wewe Makonde,
Mimi Makonde
wakati mnawafunda vijana jandoni huwa mnawaambia gani?
tunachoambia, kuna mambo mmoja anasema hivi wa Makonde hao.
Wimbo eh? Tuimbie eh? Wa kufunda. Eh?
Kungulu na lupeno, kukulu na lupeno vaveno valima, kukulu na lupeno, kukulu na lupeno vaveno valima. Naelewa tunawaambia watoto wale, usiwa kuamka asubuhi unafanya matembea mitaani tu, wanashughulika wenzio kulima, wanashughulika wenzio kufanya barabara nani wapi kwenda baharini, wanashughulika na wenzio kufanya vibarua mbalimbali. Kwa hivyo usikuruke na lupeno, wana anachungulia chungulia, kimwona mzee hayupo, yeye anateleza. Ndio nasema Makonde nasema kukulu na lupeno, kukulu na lupeno vaveno valima, kukulu na lupeno, kukulu na lupeno vaveno valima.
Kukulona lupeno
Unaelewa? Tunamwambia watoto wale.
wa kiume
Watoto mtapotoka hapa jandoni mkienda nyumbani kule msifanye mambo kipumbavu kuzunguka na lupeno tu pita, tafuteni kazi mwapate wenzenu kama mliochezwa nyinyi na wenyewe wenzenu mwachezee. Kile tunachowaambia. La pili, tunawahamasisha kwamba msipende sana kudokoa, kuiba hakufai. Kuiba hakufai, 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 hakufai. Ukitaka upoteze maisha haraka, fanya kazi ya kuiba. Hata kama ukianza nyumbani mwako nje itakuwa unaanza kidogo kidogo, lakini anza ustamili kwanza nyumbani mwako mpaka nje vitu vya watu utaviheshimu. Lakini kama ukaanza kuheshimu nyumbani kwako, basi hata kama nje vitu vya watu hautaheshimu. Kwa hivyo hiyo tunaelekea. Na MsangaMkuu nashukuru toka tumefikia tumpata uhuru, sijasikia kwa mtu ampigwa risasi huko,
kwa kuiba.
hatujasikia bana. Mambo mengine yanapatikana patikana tu ya dhaifu, lakini la kuonekana kwamba mtu amefanya jitihada mpaka kawa control ni aghlab sana.
Kwenye kutunza ama kuishi vizuri na wake zao huwa mnawaambia nini? Yaani kuhusu ndoa, kutunza ndoa, akija kuoa nini, huwa mnamwambiaje?
Tunamwambia ukishaoa kule kule kwanza unakosema kwamba kwanza mtekelezee haki zake za ndoa. Mwanamke ni moyo, mtekelezee haki zake za ndoa.
Na ndoa.
Cha kwanza binadamu duniani baada ya kuwa hai, mtoto akizaliwa atapata, anapewa ziwa. Anafanyaje? Ananyonya. Pale anafanyaje pale? Anakula. Mtoto kike mzaliwa anakula, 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 anakula mpaka anakua, anakula tu mpaka kufika balagha, kufika kutoka kumuoa, anakula. Kwa hivyo na wewe ukimchukua mwanamke kutoka ndani ya nyumba, cha kwanza kabisa ni hapa chakula. Ale. Akishakula akimaliza tayari atafute mahala, kifikia muda alale, pumzike. Anapumzika kulala yule. Alafu akishalala tayari mpe haki yake ya ndoa.
Sio dakta.
Sawa sawa. Mpe haki yake ya ndoa.
Ndoa.
Lakini wakati amekula mfanyaje? Amshiba.
Ameshiba akapumzika.
Alafu ametafuta mahala pa kufanyaje? Pa kulala. Kwa hiyo msogelee, mpe ndoa. La mwisho mtekelezee avae, asiwe uchi. Tanzania hii hakuna anayetembea uchi. Kila mwanamke anavaa, wewe mwenyewe unavaa, unazo suruali 5, 6, 10. Sasa mwanamke kwani utakuwa na kipande kimoja kisema iko iko, tukakuni iko iko, pale kuna msimu pale ndio ikawezekana. Mtafutie nguo afanyeje? Avae ili awe safi kama wanawake wenzio. Hilo watoto wetu tunawaambia. Ndio pale tunasema mtekelezee haki zake zote za ndoa na msingi.
Za msingi, za ndoa za msingi.
Nakumbuka ule wimbo wa Bishakila wa Njiwa peleka salamu, o kwa yule wangu muhimu, umweleze afahamu kwamba ninapata tabu. Nami namtuma Aaron Zefania, mtendaji kata ya MsangaMkuu, afikishe salamu kwa vijana wote, kwa Watanzania wote, Na kwa wadau wa utalii nchini kuwa Tanzania ni nchi iliyobarikiwa na Mungu, nchi ya maziwa na asali, nchi inayoweza kuingiza fedha nyingi za kigeni kwa kutumia utalii pekee, nchi inayowakaribisha wawekezaji kuja kujenga vitega uchumi kwenye maeneo ya rasi ya bahari inayopatikana hapa MsangaMkuu.
Unachoshuhudia mtazamaji ni shughuli ambazo zinafanywa na vijana wa kitongoji cha Mnomo katika kijiji cha MsangaMkuu. Wako baharini saizi wakijitafutia kitoweo. Ni kazi ambayo tunasema inapendwa na vijana wengi ambao wako mwambao ama pembezoni mwa bahari ya Hindi. Na eneo hili kama unavyoshuhudia pamoja na bahari nzuri lina historia yake nzuri kabisa. Hebu rejea ama fanya marejeo ya elimu ya msingi darasa la 6 kwenda darasa la 7. Kuna maeneo yale ambayo yenyewe yamejitengeneza ama yameumbwa na Mwenyezi Mungu ambayo yanaitwa rasi, eneo la nchi kavu ambalo limeingia baharini. Lakini guba ni eneo la bahari ambalo limeingia nchi kavu, halikadhalika peninsula. Katika kijiji hiki ama cha MsangaMkuu, ramani ya kijiji hiki tunaweza kusema imekaa kama peninsula, lakini hapa tulipo ni tuko eneo ambalo ni rasi, na maanisha eneo kubwa la kijiji limeingia baharini. Sehemu hii iwapo itatumiwa barabara ama vizuri na wawekezaji, basi inaweza kuleta tija kwa kijiji, lakini pia kwa mkoa wa Mtwara. Mazingira ni mazuri na wenzetu wanatumia vizuri sana. Aaron, hebu njoo hapa. Huyu ni mwenyekiti ama ni mtendaji wa kitongoji ama wa kata ya MsangaMkuu.
Wakata. Ndio.
Aaron, hebu tuambie bwana uzuri wa maeneo haya kwenye kata yako.
Kikweli watu wa MsangaMkuu tumejaliwa neema nyingi sana, ikiwepo na neema ya bahari na vitu vilivyoko kwenye bahari. Lakini out ya hapo kwamba tumepata bahati pia ya kuwa na hii rasi. Na si rasi tu pia, kwa sababu hata mji wetu ulivyokaa umekaa muundo wa peninsula. Kwa hiyo ni mji ambao unavutia. Kwa hiyo kiukweli watalii wanafika, lakini bado uwekezaji wake sio mkubwa sana. Hivyo tunaomba kama kuna watu wenye uwezo, taasisi, NGO tofauti tofauti wafike MsangaMkuu. Ardhi ipo ya kutosha na maeneo ni ya kuvutia kama wenyewe wanavyoona. Bahari yetu ni safi, usalama upo mzuri. Wafike MsangaMkuu, tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kuwekeza MsangaMkuu.
Unahisi ni kwa nini watalii wachache ndio wanafika hapa wakati mazingira kama haya ama rasi ama zile nchi ambazo kuna rasi kama hii ni mafuriko ya wawekezaji, mafuriko ya watalii ambapo wanaingiza kipato kikubwa? Kwa nini MsangaMkuu tuko hivi mpaka sasa hivi?
Na kikubwa naweza kusema tu ni mikakati au plani ambazo ziliwekwa, kwa sababu njia za kufika kwenye rasi bado sio rafiki na mazingira yake bado hayajaandaliwa. Hivyo tunaamini wawekezaji wakija wataweka hoteli na tutaweza kupata njia ambazo zitakuwa zinafikika vizuri ili watalii wakaweza kuitambua zaidi rasi yetu. Na kingine, inawezekana watu walikuwa hawajui kama MsangaMkuu kuna rasi. Sasa kuja kwako wewe leo kunaweza kuwapa watu picha kwamba MsangaMkuu kuna rasi na MsangaMkuu ipo muundo wa peninsula. Kwa hiyo hii itatusaidia sisi kuweza kuwapata wao wawekezaji ambao wanaweza kufika hapa. Lakini tunawakaribisha kwa sababu ardhi yetu ni nzuri na haina conflict. Ni ardhi za kwetu sisi wenyewe wananchi wa hapa, na uzuri kwamba ni ardhi ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, na kama mtu anakuja kwa lengo la kuwekeza katika ardhi yetu hatuna mashikano naye. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wote wanaweza kufika katika eneo letu.
Labda mna mkakati gani kwa vijana wengi ambao wapo kwenye kitongoji hiki na kijiji hiki cha MsangaMkuu kuhakikisha wanalinda mazingira, kwa sababu yani mazingira nyeti kweli kweli. Kuna sehemu nyingi ama nchi nyingi bahari ipo lakini hakuna rasi kama hii wala hakuna guba, lakini Tanzania tumebarikiwa. Vijana wanashirikishwa vipi kulinda mazingira hapa? Tukichukulia pia hii bahari ilivyo, ukielekea kule nimeambiwa hadi Msumbiji unafika.
Yeah, of course unafika Msumbiji.
Mikakati ya vijana ikoje hapa?
Tunashukuru Mungu kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya mashirika yalipata bahati ya kufika hapa. Kuna shirika linaitwa BMU, hawa wanashughulika na mambo ya kulinzi na bahari na vitu vilivyokuwa baharini. Kuna WWF, hao nao wanashughulika na mambo hayo. Kwa hiyo walitoa elimu kwa vijana na pia tuna uongozi wao upo hapa unasimamia haya mambo na kushirikiana na serikali pia, watu wa maliasili, watu wa wanajeshi, watu wa marini, tunashirikiana. Kwa hiyo kwa kifupi, hali ya kiusalama kwenye bahari yetu iko shwari na hali ya mazingira wa vijana wetu wanaofanya kazi pia iko shwari. Lakini tunachomaanisha kwamba tunapohitaji wawekezaji zaidi, kwa maana kwamba sasa hivi mapato yetu mengi yamekuwa yanategemea bahari. Maana mtu aende kuvua then arudi afanye kazi zingine ambazo zinaweza kumpatia riski na kipato kingine. Lakini tunamaanisha kwamba tukimpata mwekezaji ina maana atakuja na plani nyingine. Kwa hiyo sasa tunaweza tukapata watu wa kufanya kazi hotelini, watu wa kufanya kazi beach, ambao tutakuwa tunaweza kuuza samaki wetu kwenye zile hoteli na mambo mengine akaenda vizuri. Kwa Kwa hiyo naamini kabisa kama tutafanikiwa kupata wawekezaji na hata vijana wetu, kwa sababu wamekubali kuilinda bahari yao, kwa sababu huku uvuvi wa mabomu hakuna. Huku sisi uvuvi wetu ni uvuvi halali kabisa ambao wananchi wanafanya, ambao serikali ina allowed, hakuna shida kabisa. Sasa kutokana na misingi hiyo, na maana lazima vijana ili waepukane kuingia kwenye uvuvi haramu wa mabomu na nini, lazima papatikane na vitu vingine vya kuweza kuvifanya ili kuto kuwashawishi vijana kuweza kuingia katika hivyo vitu.
Mtwara imezungukwa na bahari na hii ni neema pekee kwa asilimia kubwa bahari ipo, na uzuri kwamba huku mazingira na fukwe zote ni nzuri na salama. Kuna sehemu nyingine kuna rasi kama hizi, vitongoji vingine inawezekana wala hawajui umuhimu wake, jinsi ya kuzitumia ili ziingize pato. Unawaambia nini? Unawashauri nini?
Mimi ushauri wangu kubwa ni kwa watu wahusika wakuu wanaolifahamu hili jambo, sawa, watu wanaodili na mazingira, watu wanaodili na bahari. Mimi naomba kwanza wapende kuzitumia hizi fursa kwa zile sehemu ambazo zipo. MsangaMkuu tuna fursa bahari, lakini bado fursa hii tumekuwa tunaitumia kwenye uvuvi tu na hakuna kingine zaidi ya uvuvi. Sasa ninaamini kabisa kwa kuwa nyinyi mmeweza kufika leo mkatusaidia kututangazia kwamba sisi tuna rasi, na vile vile mmeweza kuona mazingira mpaka tunafika hapa, tumefika katika mazingira yapi, kwa maana hakuna njia ya kupitika. Kwa hiyo kwa maana hiyo namaanisha kwamba wahusika wakuu wanalisikia hili na nadhani pia wanaliona na nadhani pia watayachukua mawazo yetu na kuyafanyia kazi, kwa sababu mimi naamini serikali inapoteza mapato mengi sana kwa kuiacha hii bahari ikabaki kwa ajili ya uvuvi tu, wakati kuna mambo mengi ya kuyafanya. Kwa hiyo mimi nadhani kama serikali itatuangalia kwa upande mwingine, watu wa MsangaMkuu, inaweza kutusaidia kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya maendeleo ya MsangaMkuu na mkoa kwa ujumla na nchi kwa ujumla.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Moja kati ya utalii unaotamba duniani ni uchongaji wa vinyago. Kuna soko kubwa sana la vinyago hasa vinavyotoka Tanzania, kwani vina ubora mkubwa katika masoko tofauti na vinyago toka nchi nyingine ikiwemo vya Msumbiji. Kama ulikuwa hujui chanzo na historia ya uchongaji vinyago hapa nchini, basi ngoja nikujuze asili ya utalii huu na changamoto wanazokutana nazo wachongaji hawa wakongwe, Mzee John Eric na Charles Joseph toka kijiji cha Majengo Ziwani.
Kwa jina mimi naitwa John Henrik na shughuli zangu ni za uchongaji wa sanaa za Kimakonde. Kwa historia nimeanza kujifunza kazi hii mwaka 1974 nikiwa na umri kama wa miaka 11. Na nilijifunza kupitia marehemu baba yangu ambaye yeye alikuwa ndio msanii hasa wa kazi hizi za uchongaji. Kwa hiyo mimi nilipoanza elimu ya msingi mwaka 1974, lakini nikirudi shuleni basi nilitamani sana kuwa fundi mchongaji kama baba yangu. Kwa hiyo ikawa najiunga na baba yangu, ikawa najifunza, lakini baba hapo mwanzo aliona kama labda naharibu vifaa vyake vya kazi. Kwa hiyo ikawa ananizuia zuia, lakini mimi bado kwa kuwa nilikuwa na interest ya kujifunza uchongaji, nikawa bado sikubali, naendelea tu vile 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 vile. Lakini hapo baadaye nikawa nimefanikiwa kuanza kutengeneza aina fulani ya vinyago ambayo inakuwa ndio ya kuanzia, na kwa aina yani inaitwa pendant. Pendant ni aina fulani ya vinyago ambavyo vinatumika kuweka labda funguo, yani kama key holder, wenyewe vinakuwa kama hivi. Ni picha ya binadamu aina ya Masai, kabila la Kimasai. Kwa hiyo hapa juu unatoboa, lakini ikishamalizika tayari ukikata hapa inabaki peke yake. Kwa hiyo ikibaki peke yake manake unaweza ukawekea hapa mkufu wowote ule kuhifadhia kama funguo, au unaweza ukavaa kama kidani. Kwa hiyo nilianza na aina hii ya vinyago. Hii ndio hatua ya kwanza. Kwa hiyo nilipochonga mpaka nikachonga takriban hizi pendant zilikuwa 25, ambazo kwa wakati huo bei yake moja ilikuwa senti 50. Sasa senti 50 katika 25 manake nilipata shilingi 12 na senti 50. Basi kwa hali ile baba akasema kumbe huyu mtu kwa kweli anafaa na kumbe kweli anaweza kuchonga. Kwa hiyo akanisogeza karibu sasa, akawa ananifundisha zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kwa wakati huo sikushindwa kwenda shule. Manake nilikuwa kila nikienda shuleni nikirudi saa 5 Nikiwa darasa la kwanza hiyo 74 hiyo. Maanake nilikuwa nakimbia kule na hakikisha nikishafika nyumbani siendi kucheza michezo mingine yoyote isipokuwa kujiunga na baba yangu kujifunza kazi ya uchongaji. Kwa hiyo baba alivutiwa sana baada ya kuona hata mimi nimefanikiwa kupata pesa. Na mimi pia ilinisaidia ile, kwa sababu hata baba nilimpunguzia gharama za kununulia uniform. Badala yake alikuwa ananunulia ndugu zangu, mimi nikawa najinunulia mwenyewe. Kwa hiyo kitu hicho kwa kweli kilinivutia sana kwa wakati huo. Sanaa ya kuchonga na kabila la Makonde hapo mwanzo, manake baba alinipa historia kwamba walioanza kuchonga hapo zamani kabisa, ili kabila asili yake ni Mozambiki, kwamba kutokana na wakati ule wa masuala ya niseme kama kutafuta kazi, kabila la Kimakonde lilihama kutoka Mozambiki kuja Tanzania kwenye mashamba ya mikonge miaka ya nyuma kabisa. Kwa hiyo walihama na ujuzi huu. Lakini nilipomuuliza baba hii kazi alianzisha nani? Akasema alianzisha kule Mozambiki anaitwa mzee mmoja anaitwa Nyekenya. Huyo ndio mtu alianza kubuni. Na kinyago alichokuwa amekibuni, alichonga kinyago chenye kichwa kama hiki. Alafu huku chini kikawa na kamkia fulani hivi wa mti. Dhamira ya kinyago hiki kilikuwa kinatumika kama kizibo cha chupa, yani bottle stopper. Na wakati huo huo mle ndani mnawekwa mafuta ya nyonyo, almaarufu sisi kwa kabila la Kimakonde mbarika. Yale mafuta yakishawekwa mle, walikuwa wanatumia kina mama kama namna ya kujipakaa, kutengeneza urembo wa miili yao wakati huo. Kwa hiyo hiki kinyago kilikuwa juu ya chupa, na ule mti ambao unaendelea chini ambao ulikuwa na kabrashi fulani, wakichovya mle wanaweka kwenye kiganja, alafu wanapakaa mwili wote, wanajingarisha mwili wao mafuta ya mbarika. Kwa hiyo chanzo hiki hapa, wakati huo wamisionari wa Kireno miaka hiyo wakawa wamependezwa na hali ile, wakajaribu kumuuliza huyu mtu kama anaweza kuendelea kufanya ubunifu zaidi. Kwa hiyo akawa ametoka kwenye hatua hii sasa akatengeneza sura ya binadamu kama hivi, lakini yenye passport size. Kwa hiyo ilienda hatua hatua mpaka kufikia binadamu kamili aliyesimama. Lakini hapo mwanzo haikuwa biashara, ilikuwa tu kama namna ya kurembesha tu. Ila wamisionari walisababisha sasa kuja kufikia kama nini, biashara, baada ya kuhitaji zaidi. Ili kuwawezesha wale wapate hamu ya kutengeneza, wakawa wanawalipa na vijisenti vidogo ili wawe na hamu ya kutengeneza vitu vya namna hii na kuwa wabunifu zaidi. Hiyo ndio chanzo na ndio uhusiano hasa wa vinyago na wa Makonde. Sanaa ya Kimakonde sasa hivi kama haijafa basi inakaribia kufa. Kama haijafa nasema hivi, basi inakaribia kufa kabisa. Yaani ni sanaa ambayo iko hatarini kutoweka kabisa hapa duniani. Kwa sababu tunapozungumzia uchongaji unamzungumzia Makonde. Unapozungumzia uchongaji maanake unazungumzia kizazi kwa kizazi. Mimi nimerithi kutoka kwa baba, lakini mimi na watoto wangu, angalia hapa nilipo, niko peke yangu, hakuna hata mmoja anayejifunza kazi hii. Maana yake nikisha kufa mimi hakuna nomwachia. Na hiyo inatokana hasa kabisa kabisa, nadhani sijui ni taratibu gani kuanzia miaka ya 80 kuja huku juu, lakini kutoka 80 kwenda huko chini, sanaa ya vinyago ilikuwa ina soko vizuri tu, kwamba watalii wanaingia sana nchini, wananunua sana vinyago kutoka huku Mtwara shambani ambako ndo hasa asili yake, lakini pia kule Dar es Salaam maeneo ya Mwenge, Arusha huko, Zanzibar huko, vinyago vinazunguka kote kote, na watalii wanaingia, wanavutwa kabisa na kuja Tanzania, kwa sababu wakija wana kitu cha hamu cha kurudisha kwao, tena cha asili. Lakini leo hii habari hizo hazipo, hata Mwenge hakupo kama zamani. Sasa sambamba na hilo, manake tayari hakuna soko. Kama hakuna soko, manake mimi siwezi kuchonga nikaweka. Sio chakula kwamba baadaye nitachukua nitakula. Hiki ni chakula mbadala, manake kikizunguka kwenye njia ya pesa kinanisaidia mimi kupata pesa, nikanunua chakula, nikanunua nguo, lakini nikasomesha watoto, ama nikajenga nyumba nzuri, au nikanunua shamba, kwa namna yani kwa maana ya maendeleo. Lakini sasa nikichonga nikiweka, manake hakuna kinachoendelea. Sasa kijana mimi nilivutiwa na kazi ya baba yangu kwa sababu nilichonga nikauza. Baba nilikuwa namuona anachonga anauza.
Sasa leo hii mimi nimchukue kijana wangu nimweke hapa achonge, asteki ndani, na mimi ni steki ndani kama hivi. Si unaona? Hiki tayari kimeisha. Zamani kisingekwisha hiki. Yaani maana yake anakuja kuchukua mtu, wewe unaambiwa hiki tayari utamalizia watu wengine, wewe anzisha kazi nyingine. Lakini leo tunachonga tunamaliza kabisa, kufaa mchezo kinakaa muda mrefu ndani, akijapata soko. Kijana yule akikaa hapa akijifunza, kitakachomvutia nini? Kwa sababu hii sasa sio tena kama mapambo, kama burudani, hapana. Hii ni ajira. Katika miongoni mwa ajira mnazozungumzia, hata serikali inapozungumzia ajira, yani katika sekta binafsi, ni pamoja na sanaa hii ya uchongaji. Lakini nashangaza sasa hivi serikali haioni kama hii ni sekta muhimu hapa nchini. Naongea hivi ndugu mtangazaji kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu hapo baadaye tunaweza tukafikia hatua ya kusoma vinyago kwenye vitabu walivyoandika wazungu. Wamepiga picha zao, wamekuja hapa kiutalii, lakini watakuwa wameandika vitabu vyao, alafu watarudi wataomba mtaala, yani wataomba mradi fulani hapa wa kuendeleza utamaduni wa Kimakonde. Wakiomba wao, kwa hiyo wale wazungu watakuwa wa Makonde, wanatufundisha sisi wa Makonde utamaduni wetu. Hii ni kitu kimoja kibaya sana nakiona huko mbele kinakuja. Mimi ninachotaka kuzungumza, naiambia serikali kwa nia njema tu, kama ilijisahau katika eneo la utamaduni, basi ikumbuke kwamba utamaduni wa Kimakonde unakufa. Tuthamini chetu, kwa sababu chetu ni chetu. Huwezi ukathamini kitu cha mtu mwingine. Ni bora ukathamini cha kwako, kwa sababu wewe ndio unajua namna gani kinavyokunufaisha. Lakini pia niombe serikali, mimi nasema tuthamini chetu, basi na serikali niunge mkono kwa kuthamini utamaduni wetu, na kwa kweli kabisa warudi tena, naendelea kuomba, nasisitiza. Nishaongea sana, lakini kwa kweli naona iko haja ya kurudia kurudia kurudia, kwa sababu hapo ndio kero yangu kubwa sana. Naiomba serikali irudi upya, itengeneze taratibu zake. Sisi wachongaji wa sanaa hizi za sanamu hizi za Kimakonde tuko tayari kabisa kufuata taratibu za serikali, lakini serikali haijatuelimisha chochote. Tunaona tu inazuia, mara wateja wakinunua vinyago vinakwama airport, mara vinakwama bandarini. Mwisho wa siku hii sanaa huku tunakozalisha manake inarudi nyuma. Sasa ili twende mbele, naiomba serikali iandae taratibu maalum, itushirikishe wachongaji wote Tanzania. Mimi kama nawakilisha tu, niko mkoa wa Mtwara, lakini kuna wachongaji wako Dar es Salaam, kuna wachongaji wako Arusha, kuna wachongaji wengine wako Zanzibar. Hao wote inawezekana mkiwatembelea mmoja mmoja mtakuta bado wanagusa kitu hiki hiki. Kwa hiyo serikali ione haja ya kwamba imefika wakati wa kusikiliza kilio chetu, lakini kukutana na sisi kama inawezekana, wakatengeneza uwakilishi fulani, walete ujumbe wao, na sisi tutakutana na wenzetu tuueneze, kusudi tuende katika taratibu za serikali. Tupo tayari kabisa kabisa kabisa. Asanteni sana.
Wakati nataka kutoa nanga na kuanza kuyakata mawimbi ya bahari na kukalisha kitako jamvini. Shika kikombe cha togwa, imba nyimbo za mababu, tucheze ngoma ya kwetu, sindimba ya Wamakonde.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da, Tutunze vya kwetu, Watanzania ya leo na ya kesho.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.